Kuwa application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni.
Habari Tanzania, karibu katika Gumzo, kipindi kinachohusiana na masuala ya biashara pamoja na teknolojia, katikati ya kipindi hiki ambacho tunakumbana na shida ya virusi vya corona. Mimi ni mtangazaji wako Leticia Pamba. Leo nipo na mwanzilishi mwenza wa Serengeti Bytes, Kennedy Mmari. Karibu sana.
Nashukuru kwa kuwa nawe katika kipindi hiki.
Well, Kennedy, hebu tuambie wewe ratiba yako ya kila siku ikoje sasa? Ratiba yako haijabadilika na corona?
Corona imebadilisha ratiba, lakini kwetu sisi ni kama haijabadilisha sana maisha kwa sababu kazi zinaendelea. Kwa kawaida tulizoea, kwa sababu ya aina ya kazi yetu, basi tungeweza kutoka kwenda kwenye vikao, kukutana na wateja wetu, kukutana na washirika wetu na kadhalika katika siku siku, lakini siku hizi ni bahati mbaya kwamba shughuli zote zinatakiwa zifanywe kupitia mikutano ya mitandaoni kama vile Skype, kama Zoom na kadhalika.
Yeah.
Kwa hiyo imebadilisha aina ya mzunguko wa kawaida wa siku na imepunguza mijongeo, nikiwa na maana ya movements za sisi kutoka kwenda nje. Kwa hiyo wakati mwingine tunatumia hata wiki nzima bila kutoka ofisini au kutoka majumbani na kufanya kazi kutokea mbali au kutoka tulipo. Oh yes, imebadilisha namna ambavyo tunafanya kazi, namna ambavyo tunafanya biashara.
Na maisha yako sasa hivi socially, katika jamii yakoje? Unajua tumezoea sisi Watanzania waga tunaenda kutembeleana, unajua ikiwa weekend kama sasa hivi tuende tukaonane na marafiki zetu. Kuna utaratibu sasa hivi wa kimaisha yako kawaida ambayo yamebadilika?
Kweli ni kwamba maisha ya kijamii yamebadilika sana, na au hata kutembelea ndugu. Mimi kwa kipindi kama cha miezi miwili iliyopita au mwezi mmoja uliopita nimeshindwa kumtembelea hata bibi yangu, na hata namna ambavyo tunajiongea, kukutana na marafiki, kukutana na ndugu umebadilika. Na kimsingi mimi binafsi ni mmoja kati ya nilikutana na tukio la aina hiyo. Nilikuja kwenda mkoani Dodoma kumsalimia bibi yangu, lakini nilivyoweka hilo wazo mezani, shangazi yangu akaniambia hapana, hapana, huwezi kuja siku hizi, huwezi hata kuja.
Yeah.
Yaani kwa hiyo shangazi yangu akakatalia kumuona bibi, na hiyo ilinikumbusha kwamba ni namna gani ambavyo jamii na wananchi wamelipa uzito jambo hili na hata ndugu wamepunguza kutembeleana. Kwa hiyo sasa hivi kama unataka kuonana na ndugu yako imebadilika, inawezekana ukalazimika tu kupiga simu, na siku hizi teknolojia imeruhusu, basi unaweza ukafanya ka video call na kadhalika, lakini kiukweli imeathiri.
Yeah.
Sasa hivi hatuwezi tukatoka na marafiki tukaenda kwenye migahawa kukaa kuzungumza au kula kwa pamoja au sehemu za starehe, hatuwezi kwenda. Kwa hiyo kiukweli imeathiri sana namna ambavyo tunaendesha mfumo mzima wa maisha.
Yeah, lakini Kenny, mfano kama kipindi cha sasa hivi biashara nyingi zimeathirika. Nyie biashara yenu imeathirika kwa kiasi gani kwa sasa na mnapitia changamoto zipi na mnafikiri mtawezaje kuzitatua hizi changamoto ambazo mnazipitia sasa hivi?
Labda niseme tu, itabidi nikupe hii kama exclusive kwamba kuna miradi ya kampuni au ya biashara ambayo tumelazimika kuisitisha, japo hatujaiweka wazi kwa umma bado, na tunakusudia kuweka hivi karibuni. Kuna miradi kama Tanzania Digital na
Tanzania Digital Awards.
unaofahamu Yes. Ukifungua tovuti yake utaona ilikuwa ni nafikiri naweza kusema ni initiative au program kubwa zaidi ya tuzo za kidigitali ambazo zingegusa wadau katika sekta nyingi ikiwemo serikalini, sekta binafsi, wanadiplomasia, wafanyabiashara na watumiaji wengine wa mitandao na teknolojia za kidigitali. Tulikusudia kufanya tukio kubwa sana mwezi huu wa 4, na tulikuwa na washirika ambao tayari walikuwa wameonesha nia ya kuwa sehemu ya programu hiyo. Lakini kwa agizo la serikali na hali ya janga la corona linavyoendelea duniani na hata Tanzania, tulilazimika kurudi nyuma na kufanya tathmini na kuona hata kufanya tukio lenyewe tusingeweza kufanya. Sehemu ambayo tungeitumia kuifanya tukio hilo pia imefungwa kwa muda usiojulikana. Yaani hoteli au watu wa huduma za kumbi imefungwa kwa muda usiojulikana. Kwa hiyo inaonyesha mzunguko mzima wa biashara ulivyoathirika. Lakini pia washirika wetu wamerudi nyuma, na tumelazimika kuelewa kwa nini wamerudi nyuma na kusema kwamba hili lipite kwanza. Kwa hiyo tafsiri kama hiyo inatuleta kwenye hitimisho kwamba pengine hatutofanya Tanzania Digital Awards kwa mwaka 2020 kama ambavyo ilitarajiwa. Pengine tutaandaa utaratibu mwingine ambao ni wa kuwafikishia watu tuzo zao mmoja mmoja badala ya kuwaleta pamoja. Kwa hiyo sema ukweli, kuna sehemu za biashara na si sisi pekee yetu ambazo zimeathirika kwa kiasi kikubwa sana. Na hata kwa upande mwingine wa biashara tunasema kwamba kazi nyingi ambazo tulikuwa tunatarajia kuzianza kabla ya janga la corona kufika nchini, wadau wengi wamezisitisha kwa muda, japo tulikuwa tushaingia kwenye maafikiano. Kwa hiyo kazi zinaendelea, lakini zimeathirika kwa kiasi kikubwa sana.
Sasa kufanyika tena. Okay, labda kwa kumalizia tu unaweza ukatuambia ni vitu gani ambavyo umejifunza katika kipindi hiki ambacho tunakaribiana na janga la corona. Naamini kwamba kuna vitu vichache ambavyo utakuwa umejifunza, sio tu kibiashara, lakini pia hata kwenye maisha kiujumla. Ni lessons gani ambazo umeweza kujifunza kipindi hiki ambacho hata corona ikiisha utaweza kuendelea kuvitumia na kukumbuka kwamba hiki ni kitu ambacho corona kimenifundisha?
Hilo ni swali zuri sana nafikiri, kwa sababu umeniruhusu nijibu kutoka kwenye mitizamo yote. Kwa mfano kwenye biashara na sio kwenye biashara yangu peke yangu nimejifunza kwenye biashara zote, sio tu biashara, kwenye aina zote za huduma na businesses, kwa maana ya shughuli duniani zinategemea sana mawasiliano. Yaani kama ambazo zinategemea mawasiliano na wadau wao, kwa maana ya washirika wao kama partners, inategemea mawasiliano kwa umma na kadhalika. Shughuli nyingi ili ziende zinategemea mawasiliano thabiti sana, na hata namna ambavyo tunajaribu kutatua changamoto kubwa, tunatumia mawasiliano ya umma kutoa elimu. Kwa hiyo nimegundua kwamba pamoja na kwamba taasisi na jamii nyingi na jamii na serikali na biashara huwa zinaona mawasiliano kama sehemu ya ziada tu kwenye biashara zao, lakini imethibitika sasa au imejithibitisha kwamba mawasiliano inatakiwa iwe ni component ya muhimu sana kwenye operations au shughuli za kila siku za biashara, za governance kwa maana ya utawala, na jamii kwa ujumla. Lakini kitu cha pili ambacho nimejifunza sasa kwa upande wa kama mtu au kama jamii ni kwamba kumbe inawezekana tukaendelea kuwa social bila kulazimika kutoka sana na kuzunguka zunguka au kula bata. Tunaweza tukaendelea kuwa na kupunguza mijongeo ambayo sio ya lazima. Na ndio maana katika mawasiliano mengi hata serikali inayotoa inasema kwamba punguzeni kutoka kusipokuwa na lazima. Kama hakuna ulazima, unaweza ukaendelea kufanya shughuli nyingine, ukatumia muda wako na familia yako, ukatumia muda wako kwenye kazi na kadhalika. Kwa hiyo hilo ni jambo la pili ambalo nimejifunza. Lakini jambo la tatu na la muhimu sana ambalo nimejifunza kutokana na janga la corona ni kwamba tunatakiwa tuwe wasafi. Sasa hivi kila mmoja wetu kwa namna Kwa namna ya tofauti. Mimi nina sanitizer kila wakati kama unavyoweza kuona. Kuna sanitizer kila wakati. Umeona ambayo kimsingi ilitakiwa iwe ni maisha yetu ya kila siku. Hali ya usafi ilitakiwa maisha ya kila siku kijamii, ya maeneo tunayofanyia kazi, ya mazingira yoyote ambayo tupo. Tunawe mikono yetu kwa wakati. Tunapokuwa nyumbani tunawe mikono yetu mara kwa mara. Tunapokuwa maofisini tunawe mikono yetu, kwa sababu pamoja na kwamba hii ni corona, lakini mwisho wa siku si corona peke yake inaweza ikawa inaambukizwa au magonjwa yanaambukizwa. Tafiti za kisayansi za miaka mingi zimethibitisha kwamba unawaji mikono unasaidia kuepusha magonjwa mengi sana, lakini ni kitu tulikuwa tunakiona ni kidogo katika maisha yetu ya kila siku na tukawa practice. Lakini sasa hivi kiukweli jamii imebadilika, na nafikiri ni lesson kwangu na kwa watu wengine kwamba tunaweza tukawa wasafi, tunaweza tukawa taifa la wasafi sana kuanzia kutokea, na sio tu taifa, dunia ya watu wasafi ambao wanaosha mikono yao na kumaintain usafi wa mara kwa mara.
Yeah. Kweli.
Kwa hiyo hilo ni jambo la tatu ambalo nimejifunza.
Kennedy, naweza labda nikasema asante.
Karibu. Na nashukuru sana umenipigia simu au umenihusisha katika mjadala huu.
Subscribe Mwananchi Digital.